Tulizo, kila nampenda na nijeruhi, maumivu mfululizo, furaha imeniaga kwa heri, tapata lini tulizo? Nimechoka kumia, nimechoka mapenzi yanayaleta na utoto, watoto wa 2000 yananiumiza, mapenzi yananiliza, yananiumiza, mapenzi yananiliza, yananiumiza, mapenzi yananiliza, yananiumiza, mapenzi yananiliza.
Haya, maana gubu limeanza, nitaenda naye basi unavyotaka.
Haya, nendeni lakini.
Eh, mwanamume unagubu mzee.
Kwa hiyo nikisema penye ukweli ninagubu.
Ndiyo, unagubu je?
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Ndugu yangu, vipi uko salama?
Ya, nipo sawa, ila nina changamoto ndugu yangu.
Changamoto gani tena?
Ah, Ndugu yangu, mapenzi haya, mapenzi haya. Ah, ah, acha.
Acha kujiumauma mwanaume.
Ah,
Shida ni nini kwani?
yaani nimeamua nimfanyie surprise mpenzi wangu. Kwanza tumetoka out, nimempeleka sehemu kuenjoy, tumeenjoy vizuri. Si unajua kupenda ndugu yangu, unajiona mwenyewe nimependa. Na ule mtoto si unajua nimemwelewa.
Naelewa ukipenda ndugu yangu.
Nikaamua nimfanyie surprise, nimpeleke nyumbani kwetu bila yeye mwenyewe kujua. Ah, kilichonikuta sasa. Ah,
Ada, jaribu kunyoosha maelezo.
yani sijui nisemeje. Yani anafika huku nyumbani kijijini kwetu amebadilika, yani amebadilika ghafla, yani amebadilika mwanangu,
We, kivipi sasa?
yani mwanangu amechenji. Sasa sielewi kwamba ni umaskini wa huku nyumbani au kitu gani kimemkuta.
Da, pole sana.
Yani mwanangu inaniuma, yani inaniuma na imenikosi, yani siku ya leo sina mudi kabisa, yani sielewi shida ni nini.
Hajakwambia tatizo ni nini?
Maanake yule mwanamke ukiangalia tuna upendo mkubwa,
Wanawake wa siku hizi wako after money, na huenda hakukupenda kabisa kama unavyofikiria wewe. Shida yako unakuwa kinyonge sana kwenye swala la mapenzi.
sio kinyonge ndugu yangu. Si unajua yule mwanamke kwa nimemwekea malengo makubwa sana.
Kesho si unaweza ukawa na muda tukaonana? Kuna sehemu nataka nikupeleke, nadhani atakusaidia kukutoa kwenye hii hali uliokuwa nayo sasa hivi.
Kwa hiyo sasa tutakutana wapi?
Kuhusu hilo usijali, nitakwambia kesho mahali tutakapokutana.
Subiri kupambazuke, kesho tuonane, na mimi tutatafuta sehemu nzuri yenye utulivu.
Au niamini kaka,
Sawa ndugu yangu, nakuamini, nakuamini. Sawa
muda umeenda kwa sasa, jaribu kupumzika, then kesho tutawasiliana.
sawa ndugu yangu, nakuamini. Okay. Haya, okay.
Tumeelewana?
Ah, Amera.
Pole kwa safari.
Nashukuru sana mume wangu, nimekwenda salama, nimerudi salama, na kazi ulionituma nimemaliza safi kabisa. Nyumba yetu nimeweka umeme, nimeweka maji, tiles na gypsum
Sawa sawa.
na rangi pia.
Sawa mke wangu, nimekusikia na nakushukuru na nina furaha, na zaidi furaha niliokuwa nayo ni ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipa mke mwema.
Asante mume wangu.
Mke wangu hujawahi kuniangusha, ila tena isiwe tena mgemo ukimsifia tembo lake tena kantia maji. Ah, basi basi bichwa hilo,
Nashukuru pia mume wangu. Hapana mume wangu, siwezi kufanya hivyo.
ila wewe nakuamini kwa sababu unafanya kazi ambayo ilikuwa mimi niifanye na pengine nisingefikia. Kwa hiyo nashukuru,
Sawa sawa.
nashukuru sana mke wangu, kile ambacho tulichokuwa tumekipanga umekwenda kukitekeleza vile vile.
Samahani Rasa, nimeona tukae hapa kwa sababu baba na mama wapo hapo na sitaki wasikie mazungumzo yetu. Ehe, kabla ya yote, eti nasikia Ada yuko hapa kijijini.
Ada, unajua itakuwa kweli kwa sababu gani? Yaani hapo unavyoniona, nimetoka kukutana na baba hapo njiani, kanipa funguo niende nyumbani. Sasa mimi naogopa kukaa peke yangu, naomba tu kasindikize hata nikae walau akija baba tuondoka.
Sasa unaogopa nini?
Wewe unajua pale nyumbani huwa hakuna mtu eh? Sasa naanzaje kwenda kukaa mwenyewe?
Lakini si amesema atarudi.
Ndiyo atarudi, bora hata kuna ndugu ambaye yuko upande wangu, ndugu wote wa upande wa baba, hayuko hata mmoja kwenye upande wangu. Sasa mimi yani angalau ningeweza kujua hata baba anarudi saa ngapi.
Sielewi kwa nini.
Sababu gani najua mimi na mamangu yani wanatutenga, yani kwamba mimi sio wa mtoto wa upande wao, ukoo wao, wanatutenga sana.
Lakini kwa nini sasa wakutenge?
Na baba mwenyewe japokuwa ndio hivyo, yani nashukuru Mungu yupo upande wangu.
Usijali, mimi niko hapa na unajua muda wote nakuwa na wewe. Mimi ni mtu mwema pia. Sawa.
Sawa.
Tunapita wapi huku? Tunaogopa mama tujamsalimia. Kwa makini. Sasa usije ukaenda nyumbani kwetu baada ya kwenda nyumbani kwetu.
Hamna, usiogope. Sasa hakikisha ukimaliza kuongea na baba unarudi nyumbani mapema, sawa?
Sawa, lakini si mpaka baba aje.
Ndiyo, ukamsubiri. Haya, ta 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 ta, kwa heri.
Bye. Kwa makini.
Sawa sawa, wai kimbia.
Baba, baba, we baba, baba.
Eh, wewe ni nani?
Ha, kaada.
Oh, Rasa,
Mi ndo nafungua na baba ndo aliniachia, kaniambia nimsubiri hapa nyumbani.
kumbe wewe ndio ulioachiwa ufunguo. Basi mimi nimevunja hapa, nimechoka ujue. Sema nipumzikie huko.
Ah, basi sio mbaya kwa sababu hata baba aliniachia funguo akaniambia nimsubiri hapa nyumbani, na mimi nilikuwa naogopa kubaki mwenyewe, kwa hiyo sio mbaya.
Sawa basi, ingia ndani humo usubirie.
Sawa kaka.
Basi uwajibike roho